Naibu Waziri wa Afya Dr. Godwin Mollel amesema Tanzania ina madaktari bingwa wazalendo wapatao 2469. Kauli hiyo inakuja mara baada ya mbunge wa viti maalum Angelina Malembeka kutaka kujua Tanzania ina madaktari bingwa wangapi na katika magonjwa gani. Na hapa Dr. Godwin Mollel anaeleza kwa kina.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Afya naomba kujibu swali la Mheshimiwa Angelina Adam Malembeka, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, hadi sasa Tanzania ina jumla ya madaktari bingwa wazalendo 2469 ambao wamesajiliwa na Baraza la Madaktari Tanganyika kwa fani mbalimbali za udaktari bingwa. Kati ya hao madaktari bingwa 2098 wapo katika sekta ya umma na madaktari bingwa 371 wapo katika sekta binafsi. Mheshimiwa Naibu Spika, madaktari hawa wamegawanyika katika maeneo 28 ya ubingwa. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Malembeka.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kunipa nafasi ya kuuliza maswali mawili ya ziada. Kwanza nimshukuru Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu mazuri. Swali langu la kwanza, kwa kuwa madaktari bingwa 2098 wapo katika sekta ya umma na madaktari bingwa 371 wapo katika sekta binafsi, je, serikali inawapatia marupurupu gani madaktari bingwa hao ili kulinda ajira zao wasiende sekta binafsi au nje ya nchi? Swali langu la pili, je, serikali ina mpango gani wa kuweza kutambua taaluma bobezi ambazo huwa zinasomewa kwa muda mrefu, waweze kutambua bobezi hizo na kuweka mishahara mikubwa ili kuhamasisha watu waweze kusomea ubobezi huo? Asante.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Mbunge kwa maswali yake mawili mazuri. Moja, kwanza mpaka sasa kama ambavyo umeona hapa asilimia 75 ya madaktari wako serikalini, na wengi mpaka sasa madaktari wengi na watumishi wengi wanapenda zaidi kufanyia kazi serikalini. Maana yake serikalini kuna uhakika zaidi na incentive nyingi zaidi kuliko kwingine. Lakini pia kama unavyojua kwamba serikali inatoa incentive. Mmemsikia Waziri wa Afya akisema kwamba tunatakiwa madaktari wetu wamekuwa wakikimbia kwenye private sector wakati wa jioni wanakuwa wanafanya kazi. Kwa hiyo sasa wameruhusiwa ndani ya hospitali zao kuwa kwa hospitali zetu za umma wafanye private clinic humo humo. Lakini pia niweke vizuri, pamoja na hayo yote ambayo serikali inafanya, bado tunafikiri tunahitaji wawe umma lakini pia wawe private sector. Kwa hiyo pande mbili madaktari wetu tungefurahi wakafanya kazi sehemu zote, wawe private sector, wawe wengine wawe public sector. Tungefurahi wafanye kote kwa sababu kote wanamhudumia Mtanzania yule yule. Swali lake la pili, je, serikali inafanya nini ili wale wanaosoma muda mrefu? Mheshimiwa Waziri wa Afya alipeleka hilo tatizo kwa Mheshimiwa Rais wetu, na Rais wetu ameshatoa maelekezo tukae na utumishi ili kujadili kuona madaktari ambao wanasoma muda mrefu ni kwa namna gani wanaweza utumishi wakaweka incentive au kuongeza mshahara kulingana na ule muda wanaosoma ili wengi wavutiwe kusoma masomo hayo. Kwa hiyo Rais wetu ameshatoa maelekezo.
Mkutano wa mwaka unaohusisha maafisa ustawi wa jamii uliofanyika hii leo katika mkoa wa Dodoma na kuhudhuriwa na baadhi ya viongozi na naibu waziri mkuu kama mgeni rasmi Doto Biteko ambaye ni naibu waziri mkuu kwa sasa, ameeleza namna atashirikiana na Waziri Dorothy Gwajima katika kuhakikisha wanaisaidia sekta ya ustawi wa jamii.
Mheshimiwa Waziri na waheshimiwa viongozi mlioko hapa, kama kuna mtu anaangalia ustawi wa jamii kwa wivu mkubwa ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Ninasema hivyo kwa sababu ninyi ni mashahidi. Kwanza, kitendo chake yeye kutenganisha Wizara ya Afya na kuipa wizara hii waziri wake na taasisi zake ni kiashiria cha kwanza cha kila mmoja aliye kwenye ukumbi huu kuamini kwamba serikali inakusudia kuboresha ustawi wa jamii. Inawezekana safari hii ni ndefu, Itapitia changamoto nyingi za mitazamo na maono ya watu, lakini mtu mmoja anayesukuma mambo haya yaende sawa. Na mimi nimepata bahati kama waziri kukaa kwenye vikao na Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa waziri wenu akipewa maelekezo mahususi na Mheshimiwa Rais juu ya ustawi wa jamii. Mheshimiwa Rais kwenye hili jambo hatanii. Anataka kuona sekta hii ya ustawi wa jamii inapata msukumo mkubwa. Inawezekana mtu asijue kwamba manufaa ya kuwa na ustawi wa jamii hiyo bora maana yake ni nini, kwa sababu tukiwa na idara ya ustawi wa jamii inayofanya kazi yake, moja, tutapunguza mzigo wa serikali wa kuhudumia watu ambao wana changamoto za kijamii. Tukiwa na ustawi jamii inayofanya kazi yake vizuri na kwa mipango mlionayo na kwa muda mtakaokaa hapa, tutakuwa na ndoa imara zaidi. Hata ndoa ambazo zitakuwa na migogoro zitatafutiwa suluhu kwa haraka, na hivyo kupunguza wimbi la kuwa na watoto wa mitaani, kwa sababu tafiti zimeonyesha na tumeambiwa watoto wa mitaani ni zao la migogoro ya ndoa kwa kiwango kikubwa. Tukiwa na ustawi wa jamii inayofanya kazi yake vizuri, matumizi ya dawa za kulevya, bajeti tunayowekeza kwa ajili ya kupambana na madawa ya kulevya itapungua, na hivyo fedha hizo zitafanya kazi nyingine. Kwa hiyo mtu yeyote anayeona aibu kutenga bajeti kwa ajili ya ustawi wa jamii, kwa kweli anatupa mzigo mkubwa kesho kwa ajili ya kuhudumia jamii yetu. Ni lazima tushughulike na chanzo cha tatizo kuliko kushughulika na matokeo ya jambo lililotokea baada ya kutokufanya wajibu fulani. Wajibu huu ni wenu, wana ustawi wa jamii. Na nimesimama hapa kama naibu waziri anayesimamia uratibu. Msijione wanyonge. Ninyi wenyewe furukuteni, pambaneni. Akitokea mtu kukuonyesha wewe kuwa duni ukakubali, ni wewe umempa nafasi hiyo ya kukudunisha. Muonyeshe umuhimu wako. Na wakati mwingine msisubiri kupangiwa kazi maofisini kwenye halmashauri zenu. Buni kazi yako, mwambie mkurugenzi, nina kazi hii ya kufanya, ninaomba nikujulishe nitakuwa na ratiba hii kesho. Usisubiri kuwa na rasilimali fedha kwanza, kuwa na moyo wa kufanya kazi, rasilimali itakukuta barabarani kwa ajili ya kufanya kazi. Changamoto tulionayo, tunao watu wanawaza kwanza kuwe na fedha ndio kuwe na mipango ya kazi. Mtasubiri sana. Lakini mkianza kufanya kazi wakati mnasubiri pesa, pesa itawakuta, mtakwenda mbele na kazi itaonekana. Wapeni sababu ya kila mtu anaposimama ataje ustawi wa jamii. Wapeni sababu kila anayesimama kanisani kuhubiri ahubiri ustawi wa jamii. Wapeni kazi polisi wa nchi yetu wafanye kazi ya ustawi wa jamii. Wapeni kazi walimu wa Tanzania wafundishe ustawi wa jamii. Wapeni kazi kila mtu anayefanya kazi yake, hata anayepiga kamera hapa, anayenipiga picha, apige picha yenye mlengo wa ustawi wa jamii. Kazi hii haiwezi kufanywa kwa risala ndefu na maelezo marefu. Hapana. Nataka niwatie moyo na niwapeni changamoto. Moja ya imani yangu na kile ninachoamini kwenye maisha, ukipewa kazi, ingia ifanye kazi, rasilimali zitakukuta mbele ya safari. Na mimi kama kiongozi mwenzako Mheshimiwa Dorothy, Dr. Dorothy Gwajima, nitakupa kila aina ya sapoti, na ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu tuko hapa kukusaidia. Niwaombe viongozi wenzetu wote tuliomo serikalini, tusione jambo la ustawi wa jamii kama jambo dogo, ni jambo kubwa. Ukitaka kujua jambo hili kubwa, nenda katembelee vituo, uone watoto wanaolelewa na ambao hawajui baba yao wala mama yao, wanatunzwa na mtu ambaye hana nasaba nao, wanakula kwa misaada ya watu, lakini wakati fulani kwenye maisha baba yao alikuwepo na mama yao alikuwepo, na bahati mbaya wako wachache waliopatikana kwa njia za kubakwa, lakini kwa asilimia kubwa wako waliopatikana kwa mapenzi na mahaba makubwa, lakini watoto wanabeba dhambi na mzigo wa matokeo ya mahusiano ya watu fulani. Ukiliona jambo hilo, viatu vyao, wahurumie watoto hao, na uiangalie Tanzania ya miaka 50 yenye watoto wanaotokana na mazingira hayo, uone hatari kubwa ambayo iko mbele yetu. Wote tukiliona kwa sura hiyo, hatutapuza ustawi wa jamii, tutaungana kuwasaidia sekta iweze kufanya kazi. Sasa mniwe radhi kama nimechomekea mabaya, lakini Mheshimiwa Makamu wa Rais, sasa haya ni ya kwake. Baada ya maneno hayo, ukitoa yale niliyoyasema, sasa ninayo heshima Na kwa kweli kabla sijalisema hili, Mheshimiwa Waziri Dr. Dorothy Gwajima, nilitamani nimsemee mwanzoni kitu kimoja. Wewe umefanya kazi kubwa sana kwa kipindi kifupi ulivyokuwa kwenye hii wizara. Watu wengi wakikuona ulivyo mcheshi, mchangamfu, wanapata imani kwamba kazi inafanyika. Nataka nikutie moyo Mheshimiwa Waziri kwamba legacy pekee utakayoiacha kwenye nchi yetu na watoto wa watoto wako watakapokuwa watu wazima wakaja kuwa mawaziri kama we, kama Mungu akipenda, jipe kazi moja, fanya ustawi wa jamii ulio vibrant. Haya mengine yote mlioyasema, mapendekezo yaliyoletwa na timu iliyoundwa na Mheshimiwa Rais, na ndio kazi ya Mheshimiwa Rais. Timu ile bado inakamilisha kazi yake. Baada ya kukamilika yataletwa serikalini, serikali itafanya uchambuzi, Mheshimiwa Rais atatoa maelekezo, na akitoa maelekezo sisi wasaidizi wake tutayasimamia. Ikiwa hilo na lenyewe likiwa mojawapo limependekezwa, bila shaka Mheshimiwa Rais aliangalia kuona linafanyika namna gani kwa ubora zaidi. Mheshimiwa Waziri, pambana, watie moyo watu hawa. Mimi nimesikiliza hotuba zenu, mimi mwalimu mwenzenu. Ukikaa na mtu aliyekata tamaa unaona tu kabisa atachukua muda mrefu kueleza magumu. Umemsikiliza yule baba aliyesoma risala yake, ni bingwa wa kuandika, kaanza hapo juu katugonga, ametukoti na glucose pale juu. Kuna kautamu fulani unasikiliza, baadaye anasema changamoto. Changamoto yake ya kwanza akazungumza la jumla, lakini changamoto niliyoiona kabisa ni changamoto ya tatu, uwepo wa idara maalum ya ustawi wa jamii. Sasa sisi tuliobahatika kusoma tukafanya utafiti, unapofanya literature review unaangalia walioandika huko nyuma wanafanana wapi. Sasa wote waliopita hapa mmefanana, take home idara maalum. Hii kazi ni ya Mheshimiwa Waziri, libebe kama lilivyo, twende tukalifanyie kazi baada ya kuwa tumepata kazi hii. Lakini nilichoona kingine, nimeona hofu machoni mwenu. Hofu nyingine ya kujitengenezea, nyingine mmetengenezewa. Na ndio maana mtu yeyote akija akasema tofauti na kile mlichotarajia, mnanung'unika. Naibu Waziri wa TAMISEMI alivyojaribu kuwakumbusha wajibu wenu, kwa sababu mna hofu tu, mkajua yale yale wametufuata hadi huku. Ondoeni hofu. Ninyi ni watumishi wa umma wa Tanzania wa daraja la juu kama walivyo Watanzania wengine. Jiheshimuni, jiaminini, tembeeni kifua mbele, mkijua mbele yenu kuna Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, makamu wa rais, waziri mkuu, wote wanataka sekta yenu iwe imara, itoe huduma kwa ajili ya taifa letu. Sasa baada ya maneno hayo, ninayo heshima kutamka kuwa mkutano mkuu wa mwaka wa utendaji wa maafisa ustawi wa jamii nchini umefunguliwa rasmi, na asanteni kwa kunisikiliza.
Naomba tusimame.
Makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Tanzania Bara ndugu Abdulrahman Kinana ameziagiza kamati za siasa CCM kuwafuatilia na kuwachukulia hatua wanachama walioanza kupitapita kusaka ubunge na udiwani. Hayo yameelezwa hii leo Septemba 5 wilayani Hai katika mkoa wa Kilimanjaro katika mkutano mkuu wa jimbo la Hai uliohusu utekelezaji wa ilani ya uchaguzi CCM kwa mwaka 2020 kwa 2025 jimboni humo. Na hapa makamu mwenyekiti wa chama hicho anaeleza.
Nitumie fursa hii kuziagiza kamati za siasa za CCM nchi nzima na kamati za siasa zikisaidiwa na kamati za maadili nchi nzima kuwafuatilia wale ambao wameanza kuzunguka zunguka na kutafuta ubunge, udiwani, wenyekiti wa mtaa au kitongoji Kuanzia sasa. Na kuwaonya, na kama hawasikii, naziagiza kamati za maadili na kamati za wilaya na mkoa za siasa ziwachukulie hatua kwa kadri inavyotakiwa na kanuni za maadili na uchaguzi ndani ya vyombo vya serikali. Hatuna nafasi ya kuhangaishwa na watu wanaotafuta uongozi kipindi hiki. Subirini mpaka mwezi wa 7 2025, Halmashauri Kuu ya Taifa itaamua tarehe ya kwenda kuchukua fomu. Kabla ya hapo unavunja kanuni. Na asifikiri mwana CCM yoyote kwamba akianza kampeni kabla akaja kwenye mkutano kama huu akapigiwa kura akawa wa kwanza, alianza kampeni kabla, alitoa rushwa, alitoa ahadi za uongo, alikivuruga chama, hata upate kura za wajumbe wote hutapita, kwa sababu ili uteuliwe kuna vigezo vingi sana vinatizamwa. Kura ulizopata ni moja. Je, ulizingatia maadili? Je, ulitoa rushwa? Je, ulianza kampeni kabla ya muda? Je, uliwachafua viongozi wenzako walioko madarakani? Kuna mambo mengi ya kujiuliza. Kwa hiyo unaweza kuwa wa kwanza, lakini wakati wa uteuzi ukawa wa mwisho. Sasa niwatahadharishe wale wenye kutafuta uongozi, subirini mpaka wakati utakapofika. Tuimarishe umoja, tushikamane ili tuweze kutimiza ahadi yetu iliyoko kwenye ilani kwa Watanzania.
Hizi ni habari za saa kutoka hapa UMG Digital. Usiache kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kama UMG Digital, Instagram UMG Digital, YouTube UMG Digital. Anayekuletea habari hizi za saa ni mimi Emy Joven.